Ni Princess na huyu naye mimi ni Precious. Tukutane popote pale. Jina langu ni Precious Che. Tumekuja huku kuwafuata wasanii wetu. Tunajua walikuwa Jahazi, sasa hivi upo benki gani?
Kwa jina naitwa Rahma Machupa, Mess wa taarabu nchini Tanzania. Zamani nilikuwepo Jahazi Modern Taarabu, ndo bendi ambayo ilinitoa kisanaa. Nikaingia Nakshi Nakshi Modern Taarabu. Baada hapo kwa sasa sina bendi, ila namilikiwa na mtu, niko chini ya mtu ambaye ni Dr. Ntamba na Mungu.
Tupe utofauti wa kuwa kwenye bendi na kumilikiwa na mtu.
Utofauti upo, tena upo utofauti mkubwa sana, kwa sababu unapomilikiwa kwenye bendi kunakuwa na wasanii wengi tofauti tofauti, kikundi kinakuwa kikundi kikubwa cha watu. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa kuna baadhi ya mahitaji unayataka utimiziwe, inakuwa haiutimiziwi kwa wakati. Lakini unapokuwa unamilikiwa na mtu mmoja ambaye yeye ndo msanii, wewe anayekutegemea, hata unapokuwa na shida yako, kwa mfano labda unataka kutoa nyimbo, ufanywe promo, hata yule anayekusimamia anakuwa na nafasi wewe ya kutia nguvu kubwa. Lakini unapokuwa kwenye bendi watu wanakuwa wengi, wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo hata kama unapewa nguvu inakuwa nguvu kidogo ni ndogo, tofauti na kuwa wewe kama wewe kumilikiwa na mtu.
Nyimbo ipi ya Jahazi ulikuwa naipenda?
Nyimbo nilikuwa nazipenda nyingi sana, lakini katika nyimbo zote mbili ndo nilikuwa nazipenda. Moja aliimba mwenyewe Mfalme Mzee Yusuf, inaitwa Kaning'ang'ania, na ya pili Mambo Bado ambayo ameimba Khadija Yusuf.
Au tupe ladha kidogo.
Nimewagundua bado mnacho kinyongo, si bure msingerusha madongo. Kweli sasa nimeamini, penye riziki hapakosi fitina.
Mzee Yusuf amerudi kwenye taarab. Je, unampokeaje?
Nimempokea vizuri, tumemkaribisha tuje tufanye kazi, sababu tuseme katika taarabu yeye ndo alikuwa mfalme. Kwa hiyo kile kitendo cha kusema yeye anarudi, taarabu kidogo imeweza kunyanyuka kurudi kwenye hali yake, kwa sababu kama hivyo taarabu kidogo ili drop. Kwa hiyo yeye kitendo cha kutangaza kwamba anarudi, mimi binafsi nimefurahi sana na nimempokea vizuri, kwa sababu hiyo itatoa zile changamoto za kushuka kwa mziki wetu na mziki wetu utapanda, kama vile wanavyosema yeye ndo mfalme wa taarabu.
Una mpango wa kuimba naye Mzee Yusuf?
Mpango ninao, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa wa taarabu, ni mfalme kama hivyo inavyotambulika. Kwa hiyo mpango upo katika kazi, lazima niwe na mpango wa kuimba naye, na si yeye tu, na mpango wa kuimba na wasanii tofauti tofauti.
Msanii yupi wa kike unaompenda utuimbie nyimbo yake?
Wasanii nawapenda wengi wa kike ambao nawafuatilia wengi sana. Nampenda Khadija Yusuf, nampenda Isha Mashauzi, nampenda Rukia Ramadhani, Sabaha Bi Mwanawa. Wote nawapenda na nawafuatilia sana. Bi Rukia Ramadhani sana sana nampenda, Bi Mwanawa Ali, Bi Sabaha, wote nawapenda.
Kwa nini mziki wa taarab umesuka?
Mziki wa taarabu kwa kushuka sidhani, labda umepungua kasi kidogo, tuseme ndo kama hivyo mnavyosema umeshuka, lakini mziki wa taarabu upo kwenye hali yake, kwa sababu ukienda kwenye maharusi, kwenye mashughuli, lazima taarabu uisikie, na maana bado upo katika masikio ya watu na bado unaendelea kuwepo, ila kuna vitu kidogo ndo vimepungua kasi. Labda tuzungumzie kutokana labda na viingilio hivi vinywaji vimeshusha hadhi ya mziki na mashairi. Zamani waimbaji au watunzi walikuwa wanatunga mashairi ambayo mtu yote anaweza akayasikiliza, mtu yote anaweza akayapenda. Lakini sasa hivi mashairi kidogo, zamani alikuwa ya kufumba, lakini sasa hivi yani mashairi vitu viko wazi, yani tuseme kuna baadhi ya matusi na maneno ambayo sio mazuri.
Labda hivyo ndo vimechangia, kwa sababu ukisikia mziki wa zamani bado unaishi mpaka sasa hivi. Lakini taarabu ya sasa hivi ukisikia sasa hivi utamani tena kuisikia. Hivyo ndo vitu ambavyo vimechangia mziki kidogo kushuka.
Umejipangaje kutoa wimbo mpya? Maana upo kimya.
Oh, nipo kimya, lakini sio kimya sana, kwa sababu mwaka huu kama sikumbuki miezi ya kati kama mwezi wa 9 hivi nimetoa nyimbo mbili. Mwaka jana nimetoa nyimbo inaitwa Siwezi Kosa Milele ambayo na video yake ipo. Na mwaka huu kati ya mwezi wa 9 hivi, oh no, kati ya mwezi wa 5 hivi wa 4 nimetoa wimbo nasema Hamsemi Akaisha. Kwa hiyo hii miezi ya mbele ya kumaliza mwaka ndio bado, ila nipo katika maandalizi ya kutoa nyimbo mpya, lakini zitakuwa katika nini tofauti tofauti, uimbaji tofauti tofauti. Nitaimba bongo flava, nitaimba kibaibuda, nitaimba rumba humo na taarabu pia itakuwepo. Nachowaambia tu mashabiki zangu wakae mkao wa kula, vitu vizuri vinakuja kutoka kwa Rahma Machupa Mess.
Tulikuwa na mama yetu Rahma Machupa. Tusiache kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Kama kawaida, watege sikio tu kwenye mitandao ya kijamii. Instagram mimi natumia Rahma Machupa 10 Mess, Facebook natumia Rahma Machupa Mess, Twitter natumia hivyo hivyo Rahma Machupa Mess. Kwa hiyo wakae mkao wa kula tu, sijakaa kimya, bali kimya kingi kina mshindo.
Walikuwa na mimi Princess Chewe pamoja na Precious Chewe.